Hii ya sasa hivi simeenda kimya kimya. Wa min shari hasidin idha hasadi nyingi.
Idha hasad.
Kwa sasa hivi kimya kimya tu.
Mm.
Pale uwanja.
Ndoa ya kwanza imevunjika, kuna watu wameenda kunywa bia wanasherehekea. Sasa hivi sitaki kutangaza, kimya kimya. Yaani nitapostia tu watoto. Kiwanda hamkioni, bidhaa tu.
Ramadhani.
Sasa hivi natoa kiwanda, natoa bidhaa. Kiwanda sitakionyesha, hata kama mkione.
Sawa, Ali, kwanza hongereni kwa matokeo haya ya leo.
Shukrani sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hii kidogo ambacho ametujalia siku ya leo.
Yote haya kidogo kweli Ali?
Kwa hicho tulipata leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kidogo ambayo tumekipata siku ya leo, alhamdulillah.
Mm. Mm.
Kikubwa tutakipata zaidi. Sasa nilikuwa namwambia msemaji wa Mashujaa kwamba asijisikie mpweke, kwamba ndo timu ya kwanza imekula chuma sita.
Mm.
Kuna mtu tunampanga kumpiga 10 msimu huu, kwa hiyo awe na subira. Hii imeanza tu, mtu anataka kula 10, siku yake inakuja. Kwa hiyo hichi kidogo cha leo tunasema alhamdulillah, tumepata pointi 3, magoli 6 na performance nzuri ya timu kuanzia goalkeeper, ukuta, viungo na washambuliaji. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kila mwana Yanga leo ameondoka hapa, lawama kubwa zilikuwa kwa waamuzi. Muda ulioongezwa ulikuwa mdogo, dakika 3, na mechi ilikuwa imesimama sana. At least pale dakika nyongeza kama 10 hivi tungeweza kuenjoy zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ali, wapinzani wenu wa leo wanalalamika kwamba mmeingiza nondo, maana ilikuwa haina haja kwa sababu mna mechi nyingi ambazo mnazifuata kwa mbele hususan za kimataifa.
Amna, wote hao ni wachezaji wa Yanga. Hata angepangwa Mwanengo bado tu angeweza kuwasumbua. Sisi quality yetu sasa hivi ilipokuwa ipo vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo alafu pia tuna mechi na Al Ahly. Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa na vitest kidogo leo.
Mm.
Tuone vinakaa sawa. Ndio bahati mbaya. Unajua sisi tulikuwa tuna mechi mbili Baada ya ligi kurudi tulikuwa na mechi mbili, tulikuwa na JKT na Mashujaa.
Mm.
JKT Mungu akawapa ufunuo. Wakala nyoya. Kwa hiyo mechi kabaki moja tu kuelekea mechi ya Al Ahly. Ndio Mashujaa nao sasa, kwa sababu unajua tuje mbele, ndio wamekuja mbele wamechukua sita zao.
Mm. Mm.
Lakini narudia tena, wasijisikie unyonge Mashujaa. So mipango ya Yanga msimu huu kuna mtu akatumpige 10, na hii sio utani, ni dhamira ambayo tuko nayo wote, kuanzia viongozi, makocha, wachezaji mpaka mashabiki. Tunataka tumpige mtu 10 msimu huu, na hilo jambo haliko mbali inshallah. Tunamaliza mwezi huu, unakuja mwezi wa wapenda nao, alafu jambo letu linakwenda kutokea.
Ali, tumeona skrini pale inaonyesha hongera bingwa. Nini siri ya hilo bana?
Hawa sasa walikuwa na test mechi ya mwisho. Walikuwa na test mechi ya mwisho hapa kwenye sherehe za ubingwa, screen itaonekana vipi? Kwa hiyo ni jambo la test.
Na imewakutanisha.
Mimi tena nimzungumzie Depu? Hapana. Mimi nilichokifanya ni kulipa tu hela. Alafu kazi ya kumzungumzia Depu ni ya kwenu sasa. Kesho juma ngapi kesho? Jumanne. Kuna vipindi vya kutosha asubuhi, mchana, ni kazi yenu. Sisi Yanga tumetumia tu hela kumtoa Depu Ulaya kumleta Tanzania. Kazi yenu nyinyi sasa kuelezea mlichokishuhudia. Na kama hamjaelewa, namba Madeleke si mnayo? Huyu beki wa Mashujaa mpigieni, atawaelezea pia ameona kitu gani. Kuja kama Lewandowski hivi, anakuja kama Suarez, kuja kama Torres. No. Unajua huyu sio wa hapa eh. Ngoja tuendeni si Cairo kule. Tufike Misri. Tutazungumza vizuri kule. Haya leo haya tuyaacheni hapa. Alafu nimegundua nikimzungumzia sana mchezaji ndo viungo nao vinaongezea kuvunjwa. Niwashukie sasa hivi. Kuzungumzia mtu nimekuja hapa tumezungumzia Dudu Asha akavunja sana viungo kule. Kwa hiyo tumekausha. Zungumzieni nyinyi sasa hivi. Okelo si mmemuona pia eh? Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, vitu tumeanza. Na leo ni kidogo, unajua kwa mfano leo kasa dakika ngapi hizi? 20, no 20 25 hivi. Ni kama dakika ya 60 nafikiri ameingia. Pata goli kapata assist. Bado yani kama asilimia tu 20. Bado unajua amekuja ametrain siku mbili tu na wenzake. Bado yani bado kuna vitu vingi vya pamoja ambavyo yeye Dube, Okelo, Pacome tunataka tuviandae vikae sawa. Hili jambo la kumpiga mtu 10 nafikiri nyie mkiwa mna akili timamu na ni watulivu na ni watu wenye hofu na Mungu, mtakuwa mnajua tu nini kinafuata huko mbele.
Kwani hadi ni kwa sababu ya huu mwenendo wameenda nao ndio maana unaamini kuna mtu 10 ama kwa sababu ya quality kuendelea pale?
10 zipo. Yaani sio jambo la kuwatania. Kapteni, hii clip tunaongea leo, nimesimama hapa uwanja wa KMC tarehe 19 leo, nitakuja kuipost hii clip muda mchache ujao huko mbele. Goli 10 zipo na uhakika ndugu zangu, na uhakika wa 100%. Goli 10 zipo msimu huu na atazinywa mtu hapa kabisa na akili zake timamu, 10 zitafika.
Kuna baadhi ya mashabiki wameshtukia hii. Kwa kuna shabiki mmoja akisema tunaandaliwa nyuklia kuchukua magoli. Yaani kama wameshtuka.
Bado pia una
Sasa uzuri mashabiki wanaoshtuka waingie wao uwanjani. Timu itakuja tu. Timu itakuja, wala msiwe na haraka. 10, 10 zipo. Yaani 1 2 3 4 5 zipo. Naona mechi ya leo hii. Imeisha Madube na goli moja, Depu moja, Okello hajafunga. Haya, ongeza la Okello. Ngapi hizo? Saba hizo.
Saba.
Haya, ongeza la nani hapo tuongeze. Max hajafunga? Nani hiyo? Pacome kafunga moja. Tisa. Kwa 10 zinafika? 10. Ah, zinafika. Zinafika ndugu zangu.
Semaji, mmemaliza mchezo leo na ushindi mkubwa tuseme, naongeza morali kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly wa kimataifa.
Kwanza unajua ni mashindano tofauti kabisa. Hata uzito wa Ali ni uzito wa juu kidogo. Mashujaa wenyewe watakiri kwamba uzito wa Ali na uzito wa Ali ni tofauti. Kwa hiyo intensity ya mechi. Hata leo nimeona mijadala baadhi ya mashabiki wa Yanga, so timu inacheza kwa spidi ya chini. Lazima tufahamu tuna mechi leo, tuna safari, tuna mechi nyingine Misri. Hata mwalimu aliwaambia wachezaji leo tushushe intensity ya mechi. Tuchezeni mpira mwepesi tuweze kutafuta magoli katika njia rahisi. Nimekutana ndugu yangu Hussein Masanza. Amenilaumu sana pale juu kwa sababu jana walikuwa wanamtumia hela ya nauli aende kambini kwao. Timu siko Dar ile Singida, si ndio? Iko Dar eh? Walikuwa wanamtumia hela aende kambini kwao akasaini mkataba. Ni free agent. Hatujapewa bure huyu.
Mwenyewe amemkuta kutafuta
Huyu tumemkuta free agent Singida wakiwa wanapambana kumtafuta wampe mkataba. Lakini Masalanga akapigiwa simu akaambiwa njoo Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tumsajili Masalanga, moja ni kwa sababu golikipa wetu Khomeini Abubakar amepata majeraha ya nyonga na vipimo vimeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo klabu ilichokiamua tuitoe jina lake kwenye mfumo kwa maana ya players ambao watacheza kipindi hiki cha mzunguko wa pili wa msimu, lakini bado ni mchezaji wa Young Africans Sports Club, tutamtibia mpaka kama atakuwa sawa. Mwisho wa msimu tutaangalia. Kwa hiyo Hussein Masalanga tumemchukua, tutakuwa naye mpaka end of the season. Na baada ya jana kupigiwa simu, Hussein Masalanga akazima simu zote za Singida, akasema mimi nakwenda kuungana na mabingwa, nikatafuta mimi uwezekano wa kupata medali. Kwa hiyo amekuja na tumemchukua. Kwa hiyo historia kama mlikuwa mjaipata basi iko hivyo.
Hali ya Diarra
Diarra yupo, nafikiri amepewa mapumziko kwa sababu ya umbali pia ambao ana train, lakini bado mwalimu hakumhesabu kwenye mechi ya leo, lakini ana train vizuri pale Avic, na kesho tutakuwa na train nyingine asubuhi. Nimeona swala linalosumbua sana kichwa la Diarra eh. Sasa nawaahidi hapa kesho tutakuwa na train asubuhi, nitawaita kama ni hapa KMC au ni Gymkhana, nitawaita ili mje na nyie muone Diarra. Kwa hiyo andaeni maswali yenu, si ndio? Eh? Basi inshallah kesho.
Shukrani.